Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tunataka kusikia maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Kisumu. Laura Otieno anaungana nasi hivi sasa. Hujambo Laura, wananchi wa Kisumu wanasemaje kuhusiana na vyama vya kisiasa? Najua huko ni ngome ya ODM. Je, wanaona kama kuna umuhimu wa chama hicho katika maisha yao?
Naam, Swale, kama ulivyosema, eneo hili linakisiwa kuwa ngome ya chama cha ODM, lakini pia kuna vyama vingine ambavyo pia vimekita kambi katika eneo hili. Manake wanasema kwamba kulingana na zile kanuni ambazo zimeratibiwa katika sheria ya Kenya ni kwamba Mkenya yoyote ana uhuru wa kujiunga na chama chochote ambacho anakitaka, na kama ulivyosema, kuna baadhi ambao wanaona kwamba kuna umuhimu wa chama chochote kile ama kujiunga na chama chochote, na kuna wale ambao wanaona kufikia sasa hakuna kile ambacho chama hicho kinaweza kusaidia. Kwa hivyo nipo hapa na baadhi ya wakazi. Anza na jina na utuambie kwa mtazamo wako unaona umuhimu wa chama cha kisiasa ni ipi?
Kwa majina mimi naitwa Josephat Oduor. Umuhimu ya chama kikue mingi, hiyo ndio inaweza leta demokrasi. Lakini ni kama hao watu pia walifinya hiyo demokrasi ya YK92 political parties, wakifunga party oking. So ukifinywa pande hii we umeisha. So ni kama hiyo wabunge waliharibu tena demokrasi ya machama. At least sasa hata huwezi vuka ati ukifinywa pande hii independent unaweza enda, lakini hiyo mi naona kama walifinya demokrasi ya machama ambayo mzee Jaramogi walipigania wakati walikuwa wanapigana na Moi wa Kenya wapate demokrasi, lakini walifanya kitu mbaya sana.
Unazungumzia kile kipengee ambacho walisema kwamba baada ya mchujo wa vyama kwamba party nominations, lakini nauliza chama cha kisiasa, wewe kwa mfano uko kwa chama chochote cha kisiasa?
Mimi am a life member party of the ODM. Tena hii chama yetu ya ODM ni chama ambayo ni kubwa kama CCM ya Tanzania. So mimi ni mtu wa ODM damu. Sisi sahii tunaenda nomination. Ukianguka kwa debe, ukiruka kwa independent, for me I don't support you. Mimi nita support mwenye ameenda na certificate.
Haya, shukran sana. Wacha nizungumze na mwingine. Anza na jina na utuambie kwa mtazamo wako unaona umuhimu wa vyama vya kisiasa katika nchi ya Kenya ni gani?
Hey, kwa majina naitwa Geoffrey Onyango Sego, mimi ni mkaaji wa Kisumu. Umuhimu wa siasa naona kama uko kwa pati ingine ni vyema kusimama kwa hiyo pati ili uachie watu wengine nafasi ya kwenda kwa pati ingine.
Na si hata kwamba kuachia watu. Wewe unaona hivi vyama vya kisiasa msingi wao ni upi? Kazi yao ni gani haswa kwako wewe kama mwananchi wa kawaida?
Hey, kama mimi mwananchi wa kawaida upande wa siasa naona kama siasa inatupatia maufaa kwa kutengeneza vitu zingine kama barabara.
Naona kama hujaelewa swali langu, lakini wacha nizungumze na mzee. Angalia pale, anza na jina na utuambie kwa mtazamo wako unaona umuhimu wa chama cha kisiasa chochote kile ni ipi kama kwako wewe kama mwananchi wa kawaida?
Jina langu ni Thomas Ateru. Umuhimu wa kisiasa sioni sana kwa sababu hao wanasiasa ni wale wale. Kwa sababu ukiona hao watu wa UDA walikuwa pamoja, Mudavadi alikuwa akitukana Ruto juzi, sasa wako pamoja. Raila walikuwa wanatukana na Uhuru, sasa wako pamoja. Sasa wao wanasiasa ni wale wale. Wanasema the forests are the same and the monkeys and the forest, only the monkeys change but the forest is the same. Kwa hivyo wanasiasa ni wale wale wale. Sasa swali lingine,
Nauliza kama sasa wewe unaona kama hivi vyama vya kisiasa havina msingi wowote, maanake unajua kulingana na zile kanuni ambazo zimewekwa ni kwamba chama kinafaa kiwe na sera fulani ambazo zinaendesha na sera hizo zikuwe kama zinaangalia nchi mzima ya Kenya. Hivi hapo unaposimama unaona kama hivi vyama ambavyo viko sasa vya kisiasa vinazingatia kanuni hiyo?
hapa Kenya hakuna vyama vya kisiasa, ni vyama they are just nini convenience parties. For example, kama South Africa, chama kama ANC ni chama ambacho kinadumu sana, chama kihistoria na kiko na malengo fulani. Hapa Kenya vyama vinaundwa kwa msingi ya election peke yake. After election chama kinakufa. For example, wakati wa tulikuwa wakati wa NARC, si ndivyo? Mwai Kibaki akaelektiwa, tukaenda, tukakuja kwa PNU, hicho chama kimeenda. Saizi Jubilee ilianza na chama cha Jubilee kimeenda kule. Saizi unaona imekuja na UDA.
Saizi nini Ford ilienda. Saizi ile ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa inaitwa ile Kalonzo ilikuwa inaitwa nini? Ile Wetangula, kulikuwa na Wetangula, kulikuwa na Mudavadi, wameenda. Saizi sasa tuko na Azimio. Saizi Kalonzo ameacha Wiper ameingia huko. Sasa hapa Kenya vyama havina msingi, havina malengo yoyote. We only have nini parties for convenience only.
Okay.
That is it.
Naam, shukran sana. Maoni mazito hayo kama ulivyosikia Mashirima. Kwa hivyo ni masala ambayo kuna wale ambao wanaona kwamba kuna umuhimu kuwa katika chama fulani, lakini kama alivyoelezea huyo mzungumzaji wa mwisho ni kwamba kwa mtazamo wake anaona kama vyama havina mwelekeo haswa ama havina vile sera ambazo zinaweza kuzikita na kuendesha ajenda fulani. Kwa hivyo ni baadhi tu ya maoni ya wakazi wa Kisumu. Anarudisha usukani kwako studio.
Shukran Laura, bila shaka amesema vyema huyu aliyezungumza, manake ni kauli ambayo inaungwa mkono pia hapana. Enoch Kilile anasema vyama vya kisiasa vimekuwa daraja la kupata uongozi, ndio maana tangu mwaka wa 2002 hakuna serikali yoyote iliyoundwa kupitia chama kimoja mara mbili. Tunahitaji maadili katika vyama. Nimrod.
Naam, asante sana Mashirima vile vile kwa maoni kutoka kwa wananchi na hata wanaotuma jumbe kupitia mitandao ya kijamii. Eda, umesikia baadhi wakisema kwamba vyama vinatumika for the convenience ya mwanasiasa. Kwa hiyo ni kana kwamba mwananchi huwa haoni, kwake yeye anaona ni kama kutumika tu. Tueleze jinsi unamuhusisha mwananchi, manake pia kuna ahadi ambazo nyinyi huwa mnatoa. Mnamwambia mtu kwamba hiki ndio chama ambacho kitatupeleka Ikulu. Wewe umepigaje darubini hiyo kumwambia kwamba itatupeleka Ikulu, na ikitupeleka Ikulu inakupeleka wewe binafsi ama inampeleka naye mwananchi?
Vile ambavyo siasa inafanyika ni chama ndio zinatumiwa. Kwa mfano, ukiingia bunge, wale wengi wanakaa pande ya kulia, kulia right, na wale wadogo ambao tunaita opposition minority wanakaa pande ya kushoto, na ni kwa sababu hivyo ndio kazi itafanyika bunge. Wakigawana komiti, wanagawana kulingana na wingi wao na chama.
Na uzito wa wingi wao
Wakipeana nominations baada ya uchaguzi, wanapeana na chama.
inategemea na wingi
Kwa hivyo siasa yote inafanyika kupitia njia ya chama. Lakini kwa mwananchi, chama inafaa kusomesha mwananchi, inafaa kufanya kitu tunaita civic education, inafaa kuunganisha wananchi ili wale ambao wako na mafikira ya sawa wakuwe pamoja, na chama pia inapatia mwananchi avenue ya kuparticipate kwa siasa kwa njia ya mikutano, kwa njia ya hizi rally unaona zinafanywa na chama na kujiuza, kwa sababu ni kushindana, watu wanashindana. Lakini kwa Kenya unapata chama hazina maana ya kutosha, hazina meaning, hazina impact kwa wanasiasa, hazina impact kwa wale ambao wanachaguana, kwa sababu lengo kuu ni kutengeneza serikali.
wafuasi.
So utapata ODM inataka kuwa na wengi kwa bunge, wengi kwa Senate, Jubilee hivyo hivyo na hizi chama zingine. Na ni sawa kwa sababu kwa zile demokrasia ambazo tunajua kama United States of America, kuna pande mbili tu, Democrats na Republicans. Na watu wanaji organize kwa hiyo njia, hizo njia mbili. Unaingia mahali unaona kabisa unastahili, unajipanga na watu, mnatengeneza serikali ama minority. Lakini opposition, ukikuja Kenya, chama ni mingi zaidi na demokrasi ni nzuri
Nafikiri saa hizi tuna vyama yamkini karibu 80 na
na zaidi.
Naam.
Na hizi chama unafaa kuangalia zinatengenezwa kwa njia gani. Kuna mtu anaamka asubuhi anasema mi nataka kupata nomination kwa bunge kwa sababu process ya kusimama ni ngumu na nini, nitasimamisha watu ndio, lakini ni ngumu. Kuna mwingine anataka kukua kwa meza akinegotiate kuhusu serikali ambayo itatengenezwa. Kuna mwingine anataka tu kuwa na hiyo influence kwa hii season ya siasa. Anatengeneza chama, anaita watu, anauzia watu sera zake, ama anaambia watu kujeni, we reason together, tutengeneze chama. Lakini at the end of the day utapata hiyo chama haina enough impact. Na namaanisha hivi, kule ambako mimi natoka Kiambu, tulichaguana na Jubilee last time. Saa hizi kuna chama zaidi ya 6 Kiambu. Na siasa ni local, nimekwambia siasa ni local. Lazima ucheze siasa hapo kwenyu na watu wenyu na usimame kiti hapo kwenyu. Kwa hivyo unahusisha Sana sana watu wenyu, kwa hivyo unajipanga na hao watu, unatengeneza chama, unasema ni yetu. Na ile lugha ambayo watu wengi wamekuwa wakitumia ni ati hii chama ni yetu, ni ya hii region, ni ya hii county. Mkifika hapo mnapata hizi chama hazina tofauti, one. And then number two, kuna kutumia pesa, kutumika kwa pesa sana ambako kunafanya watu wasikuwe na msimamo. Sasa kama mimi kama aspirant nitaingia chama nikiwa na expectation, nimekuambia kwanza nataka chama inisaidie na fedha, na pia nataka inisaidie na kumobilize watu ambao ni wetu.
Kifedha.
Lakini nikifika pale unapata situation ni very different.
Na nataka niulize swali lingine, Peter Warutere, kufuliza na vile alivyosema Eda. Sasa hivi pia ni msimu ambapo unakuta wanasiasa wengi anahama chama kimoja kwenda kingine, na utakuta kwamba inafanyika kwa mwanasiasa mmoja pengine anaweza kahama karibu mara tatu. Ni kumaanisha sera ni tofauti, ni kumaanisha ajenda ni tofauti katika vyama, ama ni tu matamanio ya kuingia na kushinda wadhifa fulani? Maanake haieleweki kwa nini msimu huu unapofika mwanasiasa anakuwa ni wa kuhamahama.
Nataka nikichangia kwa hii mada niseme mambo mawili. Why do people form political parties? La muhimu ni kwamba people form political parties for the purpose of forming government and getting power. Ni kwamba ukienda mahali kama South Africa utapata chama imekuwa imara. Ukiangalia vizuri, wakati tulikuwa na serikali ya 2007 ya Mwai Kibaki na ile ilikuwa ya 2002 ya the same person, utapata ya kwamba ya 2007 ilikuwa na utata mkubwa sana. NAK ya 202, Kibaki was able to deliver on the promise in a very, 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 very smooth way. Tukakuja 207, kwa vile hakuwa na ma MPs wa kutosha, aliteseka sana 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 sana, and that's why we had so many issues. Tukakuja 2013, Jubilee ikakuwa iko na enough MPs. The agenda of the government ilikuwa very effective kwa sababu watu nao wale the soldiers wa serikali walikuwa wako. Hii 2017 bado tukakuwa tuko na soldiers, but wakati after handshake kukakuwa kuko na utata, we were not leading from the same script. The deliverables there ikakuwa bado kuna utata. Kwa hivyo ukiniuliza, wenye wako na chama mingi kama wakati huu ni kwa vile tulipata disfranchisement yenye ilitoka 2017 ya kwamba most of wale walipata I mean, seats zilikuwa zinauzwa to the highest bidder, particularly kwetu, na tunajua kwa nini hiyo utata imekuwa, and that's why madam here anapata gumu kuingia kwa particular chama kwa sababu ajui mwenye chama atakuwa ako na maadili gani. It is very important tukuwe na solid parties, na it is also very important to believe, to have a conviction on what party stand for. Nikimalizia kidogo tu, Jubilee has been able to deliver. Tuseme tu kweli, as much as watu wako na issue na Uhuru Kenyatta as a person, hakuna president amefanya kazi yenye Uhuru Kenyatta na chama cha Jubilee imefanya.
Bila shaka kwa nyie wote wawili nataka mnieleze hao vigogo ambao wanaanzisha vyama vya kisiasa, maanake vingine vinatumika ni kama ambaye ni mali ya mtu binafsi. Je, ni watu ambao huwa mnajadiliana nao kwanza kabla ya kuingia katika chama? Maanake huwezi kuniambia leo wewe ni mgombea umezuka tu kusema kutoka umetoka Turkana ukasema nitaingia na chama cha kazi. Lazima uwe umesema nimeangalia sera, nimeangalia kigogo anayeongoza hichi chama. Je, inafanyika ama haifanyiki? Na kama haifanyiki ni kwa nini?
Kusema kweli haifanyiki kabisa. Imekuwa wale watu tu ni wale watu ndio tunaita briefcase parties. Wale tu ni watu wa binafsi, wana ubinafsi mwingi sana. Mtu anaangalia ile pesa atapata akiingia bunge akiwa na watu wengi, ile pesa atakuwa anapata kutoka kwa serikali, ile pesa atapata kutoka kwa wale watu watakuwa wana awania viti mbalimbali. Kwa hivyo there is a selfish interest yenye iko na most of the Kenyans. Otherwise tungekuwa kwa proper democracy, ile njia yenye tulikuwa tumeingilia 2017 ya kuwa na ODM on this side, Jubilee on this other side, mambo ingekuwa rahisi sana. Manake you must have a conviction. You must believe in what the party stands for.
Naam.
Without that, ukiamka tu leo nimepata sijui ni wapi nimesikia mtu in 2 days, I think alikuwa ni deputy governor wa Kisii. Amekuwa ako ODM, akakuja UDA, nasikia leo tena anarudi ODM.
ODM. Naam.
That person does not have a conviction. He does not believe in what he... Watu kama hawa wanatakana kabisa, they should be swept aside. No. There must be a conviction, you must believe in something, and for you to go, policies za ile chama lazima uwe unaielewa.
Eda, kwako wewe umeniambia kuna vyama karibu 6 Kiambu. Mbona hujapata nafasi ya kusema nasikiza kigogo huyu, nimsikize kigogo huyu ili nami nifanye mchujo wangu kimwenyewe tu kibinafsi ndio nijue nitaingia wapi? Kwa kifupi.
Vyama zinafaa kuandamana na issues. Kama Kiambu tunasema kuna issue ya vijana wengi, youth bulge ambao hawana kazi. Chama inafaa kutengenezwa kwa sababu hiyo issue. Tunasema tunataka kutengeneza our main agenda ni kuongelea maneno ya employment.
Na nafikiri ndio nafikiri pengine UDA ikazuka na Hustler.
Tuunde chama. Hiyo ilikuja before, it was actually the Hustler Nation, it was an accidental, they jumped, they went, inaitwa nini, waliangukia tu hiyo tag, Hustler Nation, lakini si kitu ilipangwa ikasema kuna shida. Shida ni watu hawana makazi, kwa hivyo tutengeneze chama, na hii chama, hii serikali ikiunda hii chama itakuwa tu kuhusu kutengenezea vijana makazi. Kwa hivyo utapata vile ambavyo anatueleza ati ni mtu mmoja anaenda anaunda chama, anakuja anasema nimeunda chama, sasa kujeni tuangalie ni maneno gani na ni ajenda gani tunaweza tengeneza ikuwe ndio ajenda yetu kama chama. That should come first. Mkuwe na issue kama Farmers Party, mko wakulima wengi, mko na issue za ukulima, mnatengeneza chama ambayo itashughulikia, na unasema sisi, kwa sababu lazima wataunda serikali, wataingiana na chama zingine watengeneze coalition, wanasema sisi kama chama Farmers Party or whatever party tunakuja na ajenda yetu ni wakulima.
Ajenda yetu
Chama ingine ikuja na iseme sisi kama chama ya Kisumu ajenda yetu ni hii, sisi kama chama cha kazi hivyo, unashika ndio uweze kuwa na watu wanafuata hizo chama kwa sababu ya issues. But for now mtu anaingia kwa chama for convenience, vile ambavyo tumeambiwa. Mimi lengo langu ni kuingia bunge, so nitafanya kile ambacho ninaweza na ninajishikanisha na ule upande ambao naona unaweza shinda, ndio nishinde, not because I'm passionate.
Naam. Eda na Peter, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini tutakaporejea nataka munieleze kama kuna baadhi ya vyama ambavyo vimepitwa na wakati na ni wakati ambapo vivunjiliwe mbali ama la. Kwa hivyo tutarejea na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo, tunakwenda tena mapumzikoni, tunarejea hivi punde.